Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize pamoja na Poshyqueen. Tuko hapa na Harmonize pamoja na Poshyqueen. Walikuwa wakificha ficha, lakini kwa sasa hivi wameamua kuweka wazi kwamba bwana wapo katika mahusiano ya kimapenzi Harmonize pamoja na Poshyqueen. Unaona bwana, Harmonize pamoja na Poshyqueen walikuwa wanaficha ficha, lakini sasa hivi Harmonize mwenyewe kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuweka picha hapa ambayo sio picha jamani, ni video ambayo inaonyesha bwana wakiwa pamoja wakivaibika baharini huko, huku wakisikiliza ngoma ambayo imeweza kutoka leo ya Marioo pamoja na Harmonize. Anasema anataka awe na yeye daima na milele. Harmonize akiwa na Posh huko baharini. Kwa jamani, DJ sijui ana hali gani, maskini wa Mungu.
Sikuwa na shepu wakajaribu mloganzila.
Anasema kama wanahisi ni rahisi kuwa na shepu wakajaribu mroganzila. Anasema anataka awe na yeye, atake kushare na mtu au ameshika lile wowowo la Poshyqueen.
Kuogelea na kuogelea.
Noma kweli kweli, huku Posh akichezea mgongo wa Harmonize.
Wewe.
Nampa pole DJ7. Sijui ana hali gani. Do. Sijui ana hali gani jamaa yetu. Tali mtoto wa kinywa safari hii. Bia aina safari.
Machungu.
Do.
Siku ukienda utaniua.
Makisi kama yote, kucheka kama kote, watu wanaenjoy, watu wanaenjoy. Alafu hapa Harmonize akaja akasema kwamba today with Tanzanian most talked about 2024, kwamba leo yuko na Tanzanian most talked about 2024 Poshyqueen. Anasema kwamba forget about that big sound, we are vibing, can I put her on one of my video or just marry her? Kaweka emoji ya kucheka kama wanavyodhania. Congratulations brother Marioo, hashtag ya way number one second, kwamba number one record in the game 2024. So huu ni ujumbe ambao ameweza kuandika Harmonize. Anasema yupo na mtu ambaye amezungumziwa sana mwaka huu 2024, Poshyqueen. Anasema kwamba wako anavaibika. Anasema je, naweza nikamweka kwenye one of my video, kwenye video yake moja au just marry her, au nimuoe kabisa nimweke ndani. Kwa maana yake hapa amehalalisha kwamba bwana DJ7 hana chake. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba upande wa mume tunasemaje? Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba chizi kweli wewe. Huyo akaja akasema pia kwamba nakupenda wewe mdada, basi tu mimi sio star, ila tambua. By the way huyu ni Gigy Money ndo amesema kwamba upande wa mume tunasemaje? Kwamba upande wa mume tunasemaje? So huyu hapa anasema nakupenda sana wewe mdada, basi tu mimi sio star, tambua unayoyapitia yote kuna mema na makubwa zaidi ya majaribu. Mungu yuko na wewe. Okay, sawa. Sofia akaja akasema kwamba mtaachana tu. By the way huyu pia alishawahi kusema kwamba yeye pia alishawahi kutoka na Harmonize, ndio maana hapa anasema mtaachana tu kwa sababu kwamba uliachwa umeloa, tulia, wenzako nao wakojoleshwe. Akaja akasema pia kwamba na ushindwe fyu, funza mmoja wewe, wenzio tunataka Rajabu apone roho aache kulia, wewe unawaza kuachana. Yakaja akasema Makonde hatuja Hatujanyeka bwana, sijui hatujanyeka maana yake nini. Anasema huyu ndo kaka yetu ninayemjua mimi, kula maisha kaka. Yakaja akasema nikiwa mkubwa nataka kuwa kama Konde. Kwanza nimependa mama anakunywa safari. Yakaja akasema kwamba huwezi kula anapokula twiga. Yakaja akasema pia kwamba safari ni kinywaji tu na wewe. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba mama hataki savana wala nini, anajinywea zake safari ya moto kiroho safi kabisa. Mwingine pia akaja akasema huyo ndo Konde Boy mjeshi, ila dunia bwana, Nyandundo anapenda makalio kweli kweli. Yakaja akasema bro, hicho kinywaji safari anakitangaza Poshy. Anasema ila Konde hajataka kukitagi kozi hakimuhusu. Mwingine pia akaja akasema Konde Boy msanii wa taifa akiwa na mama wa taifa anazidi kunifurahisha mkurugenzi. By the way huyo ni Ostaz Juma na Musoma. Yakaja Extula akasema teacher. Yakaja akasema Kajala akiona hii roho yake na mdunda anazima data analia. Nyie Konde mtu wa watu kwamba mtu wa watu wenye nyashi. Okay. Yakaja akasema wacha we J Modaku. Yakaja akasema kwamba Mr Big Nyash, kwa sababu kwamba tayari do watu waishachomoa betri aisee, kwa sababu kwamba figo nitatoa mimi kaka. Ni Sam cha upole huyo. Huyo akaja akasema pia kwamba huyo demu mimi namjua vizuri, she is so beautiful, yani ni pisi moja hivi ya kwenda, ila tabia zake pale kitaa. Yakaja akasema kwamba ngoma kali sana inahitaji vitu vikubwa kama hivi, big up elephant. Yakaja akasema kwamba anajipigilia safari yake moja na huanzisha nyingine hapo hapo. Mwingine pia akaja akasema Konde Boy. Akaja akasema tuna virutubisho vizuri sana vya kuongeza mwili, yani unene. Unapata kalio kama la Poshy hapo.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.